الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Ndugu zanguni, napenda nitangulize nasaha hizi kwa kijana wetu ambaye leo hii amepata mke, lakini pia nasaha hizi zitakuwa pia ni kwa ajili yetu sisi sote ambao tumeshaliingia jambo hili la ndoa, lakini pia nasaha hizi zitakuwa kwa wale ambao hawajaingia katika jambo la ndoa. Kwa hiyo sisi sote tunahusika na hizi nasaha. Kwa hiyo nakuombeni masikio yenu na naomba mniazime nyoyo zenu kwa haya machache ambayo mimi nitayazungumza, na kisha atakayokuja kuyazungumza Sheikh Abu Abdullah hafidhahullah, baada ya mimi kuwa nimefikisha nasaha hizi ambazo nilipenda nizifikishe kwenu. Jambo la kwanza, tunafahamu kuwa ndoa ni ibada, na hili hawatofautiani baina ya Waislamu wawili. Na ndoa katika sheria ni aqdun yatadamman ibahata al-istimta' kulli min az-zawjayn bil-akhar, ni mafungamano na ahadi ambayo imedhamini kuhalalisha jambo la starehe kwa kila mmoja wa wanandoa wawili, kustarehe na mwenzake, ala alwajhi almashru', katika njia ya kisheria. Allah tabaraka wa taala ametuwekea utaratibu huu sisi viumbe wake tuweze kuishi katika maisha ya amani na maisha ya furaha. Itakapokuwa mafungamano ya kindoa siyo ya kisheria, basi hiyo haitwi ndoa. Mfano, ndoa za uhawara, mtu kamchukua kimada binti kakaa naye kwake, wazazi wamekuja juu, kawapa kitu kidogo, wazazi wakasema endeleeni kuishi. Hii sio ndoa na huu ni uzinifu. Lakini pia kuna ndoa za kimila ambazo kijana anapewa binti na wazee wa kijiji ama viongozi wa kabila, anatoa kitu kuwapa wale wazee, halafu yule binti inakuwa kwake ni halali, ambayo haipishani na hii ya kwanza ya mtu aliyechukua kimada, baadaye watu wakamjia juu akawapa kitu. Lakini pia kuna ndoa za kiserikali, watu wakaenda bomani wakafunga ndoa, kila mmoja akabakia na dini yake, ama wasibakie na dini yao, lakini wakafunga ndoa yao katika mfumo wa kiserikali. Hii pia sio ndoa ya kisheria. Lakini pia kuna ndoa za muda ambazo ni maarufu sana kwa Mashia, zinaitwa ndoa za mutaa, ndoa za muda. Hizi sio ndoa za kisheria, haziwezi kustahiki kuitwa ndoa. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Nur katika aya 32 ametuhimiza sisi Waislamu akatuambia, wa ankihu al-ayama minkum, na waozesheni wajane miongoni mwenu. Tunafahamu mjane ni mwanamke aliyefiwa na mume.
Aozeshwe. Lakini pia anaweza kuwa ameachika na sio kwamba amefiwa. Wasalihina min ibadikum, na waozesheni watu wema katika watumwa wenu, wa imaikum, na wajakazi wenu. Allah akatuamrisha wale wenye mamlaka tuwaozeshe walio chini yetu katika familia. Na hili sio jambo la aibu kwamba baba kumtafutia binti yake mume wa kumuoa, kama ambavyo sio aibu kaka kumtafutia dada yake mume wa kumuoa. Ni jambo la kisheria, walilifanya masahaba, bali alilifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale Uthman ibn Affan radhiallahu anhu alipofiliwa na binti wa pili wa mtume. Mtume akamwambia, ningelikuwa na watatu ningekufa, na hakuwa naye binti mwingine. Lakini pia kuna ndugu zetu wanaume ambao hawajaoa, ima walifiliwa na wake, ima hawajawahi kuoa. Hawa pia na wao wasaidiwe waoe. Lakini pia tuna vijana wetu ambao wamefikia hatua umri wa kuweza kuoa, wakataka waoe. Akaja kukwambia, baba, mimi naona mazingira ninayokwenda nayo sio salama, naomba nioe. Basi mkubalie kijana wako na umtengenezee mazingira ya kuoa, kwa sababu usipofanya hivyo aweza kuingia katika maasi. Ama ukichelea wewe kwamba hajawa na kazi, hajajua kutafuta pesa, ni fakiri na wewe mwenyewe ni fakiri, basi Allah ametutoa hofu katika hili akatuambia, in yakunu fuqaraa yughnihim Allah min fadli, ikiwa watakuwa ni mafakiri, hawana uwezo, masikini, Allah atawatajirisha kwa fadhila zake. Na katika hili wakazungumza baadhi ya wanachuoni kwamba miongoni mwa sababu za kusahilisha riziki ni kuoa. Kwa mtu asiogope kuoa kwa sababu sina kipato. Midamu unaweza kupata shilingi 200 wewe, na unaweza kufanya shughuli ndogo ya kukuingizia shilingi 500, 200, oa. Usisubiri mpaka kupata kabati, kitanda cha 6 kwa 6, godoro, sijui shuka za dukani, za mtumba pia oa. Midamu unajua uwezekano wa kupata shilingi 200 nao, oa. Na sisi ndugu tuwasaidie hawa wanaotaka kuoa waoe. Ama ile kauli kwamba kijana anataka kuoa, una kazi gani? Kazi yangu ni mwanaume, kazi ya nyongeza nipe ingine babangu, nitafutie baiskeli, nitaenda porini, nitakata kuni, nitakuja kuuza. Nataka nioe baba, mambo sio mazuri. Subiri kwanza, wewe ulisubiri. Kwa hivyo watu wawasaidie vijana wao watakaohitaji kuoa, wawasaidie waoe. Sijasema ndio vijana wakurupuke bila maandalizi ya kutafakari vizuri, lakini suala la kuoa Allah ametuamrisha sisi wasimamizi wa familia tuwaozeshe dada zetu, tuwaozeshe vijana wetu. Angalia mtumwa pia Allah akwambia muozeshe, mtumwa wako pia muozeshe. Acha mtoto wako huyo mtumwa pia muozeshe. Mtoto atakuwa na nafasi kubwa zaidi kuliko mtumwa. Kwa hiyo tuwaozesheni vijana wetu. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia katika hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu iliyopokelewa na Imamu Bukhari na Muslim, ya ma'ashara ash-shabab, enyi vijana, man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj, yule atakayeweza kupata matumizi ya mke aoe. Unaweza kupata shilingi 500, 1000, oa. Matumizi ya mke, mahari, hela ya mboga, hela ya kununua unga, Sio lazima upate shilingi milioni kadhaa. Hizo ndogo unazoweza kuzipata, oa. Na vijana wengi wana pesa sasa hivi. Vijana wengi wana pesa, wengi. Kwa sababu vijana wameamkia katika suala la kutafuta pesa. Ana miaka 7 anatafuta pesa. Shangaa wewe utafuta pesa kupeleka wapi? Ni baba yako ameanza kutafuta pesa na miaka 20, wewe unaanza na miaka 7 leo. Au nyewe hamuoni hawa vijana wetu wadogo wadogo hawa? Machinga, daladala wa baiskeli, kama la 7 ana bodaboda. Utafuta nini wewe? Unakula kwa baba, unakula kwa mama, unakaa nyumbani, utafuta hela nini? Si huu muda ungeenda kusoma wewe? Unajua mimi nataka kujenga. Nataka wewe na nyumba yake. Jambo zuri. Basi waoe vijana. Ama kijana anaishi anatafuta pesa, mazingira yenyewe ya kutafuta pesa ndio ya hawa tunawaona leo, hamna salama. Hii pesa itakuwa pesa ina kheri kweli? Utakosa kuzini wewe? Maana siku hizi hamna haja ya kumtongoza mwanamke, unatongoza wewe mwanaume, sasa ishije? Hapo tuambie tafuta pesa na kuoa hutaki. Wataka zifike ngapi ndio uoe? Na mimi sitaka mnijibu, lakini wewe wenyewe mtajibu wenyewe. Mtajibu wenyewe vijana mnaotafuta pesa alafu hamtaki kuoa. Kwa nini hamtaki kuoa? Mke amefariki, ama uliwahi kuoa ukaacha, ama haujaoa, lakini una pesa wewe, yani una sababu ya kukuingizia shilingi ya pesa, basi oa. Kama unaogopea umaskini, Allah atakuondolea umaskini huo kwa kuoa. Kisha Mtume akasema faida zake suala la kuoa, fa innahu aghaddu lilbasar, kuoa kunafumba jicho. Yaani ukioa unalifumba jicho. Kivipi? Utakapokuwa umeoa ukatokea mwanamke akakushawishi barabarani, utalifumba jicho lako, maana yale matamanio ya kumtamani yule mwanamke yuko kama mkeo. Kwa hiyo ukirudi nyumbani, yale uliyotamani kule utafanya nini? Utayakuta kwa mkeo. Wewe utakuwa ushasalimika, ushalifumba jicho. Sio kufumba jicho eti ukioa utatembea hivi, hapana. Ukioa utafumba jicho la matamanio huko barabarani. Wanawake wanasomea kutembea uchi leo, wanatafannan katika tajammul, yani wanaongeza umaridadi wa fani katika kujipodoa. Ni wataalamu wa kujipodozi wanawake wa zama hizi. Sasa wewe utakapokuwa umemuona huyo mwanamke na shaitani akaingiza wasiwasi katika moyo wako, ukamtamani yule mwanamke, pamoja na istighfari utakazoleta, hata kama hauna mke baba, unaenda wapi? Kwa wakati unaleta istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, unarudi kwa nyumbani, utamkuta yule uliyemuona kule barabarani. Ulichokiona ni frame tu, lakini kilichomo ndani ya frame ile ndio kile kiko nyumbani. Kwa hiyo hutopata tabu. Haujanielewa, na mbakie hivyo hivyo, msinielewe, kwa sababu kuna baadhi ya watu wameoa hapo hawatosheki na wake zao. Mimi hujiuliza, kwa yule mwanamke wa kule nje ya ndoa wapata nini ambacho kwa huyu mke wako hakipo? Kitu gani upate? Waijua thermos, chupa ya kuweka chai. Ile chupa ikiwa na maua na chupa nyingine ikawa plain haina maua, ni ya bati, zatofautiana nini? Kinachowekwa ndani ni chai. Kinywaji hicho kinachohifadhiwa katika ile chupa kipo nyumbani kwako. Kwa hiyo kuwa na chupa kubwa na kuwa na chupa ndogo na kinachonywewa ni chai, hakuna haja ya kwenda kwa mantilia utafuta nini? Na nyumbani ipo chai. Kwa hiyo watu warudi nyuma, watafakari na wabadilishe mitazamo waliokuwa nao. Tuwasaidie vijana waoe wapate kuyafumba macho yao, lakini pia wa ahsanu lilfarji, na kuoa kuna hifadhi utupu, kutakuhifadhi na mambo mengi sana. Waman lam yastati' fa alayhi bisawm, asiyeweza ajilazimisha jambo la kufunga, fa innahu lahu wija, Kufunga kutapelekea kukata matamanio yake ya shahawa. Huwezi kutamani mwanamke una njaa, huwezi kutamani mwanamke una njaa. Njaa na matamanio havikai pamoja. Kwa hiyo utakapokuwa umefunga, wewe kwanza utapenda kuihifadhi ibada yako, lakini pia ile njaa itakushughulisha moyo wako, hautakuwa na mawazo ya mwanamke. Kwa hiyo vijana ambao bado wanajipanga kuoa walazimiane na kufunga. Na mimi nilikuwa na wazo hawa vijana wangu hapa waanze kufunga. Na wazo hili nalitafakari, nikifanikisha tukupaka futari vizuri na daku, mnaanza kufunga Alhamisi na Jumatatu, na itakuwa ni amri kwenu, na sina kosa kuweka amri hii katika dini, kwa sababu ni nusra juu yenu. Kwa sababu Allah pia akatuambia, waliyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihim Allahu min fadlihi, wajizuilie wale ambao hawajaweza kuoa mpaka Allah atakapowafadhilisha kwa fadhila zake akawatajirisha. Na nyinyi hamjaweza kuoa, si bado mnasoma? Kwa hiyo kufunga kwenu jambo zuri. Hivyo niombeeni tu dua nipate mambo yakae sawa sawa. Ibada ya kufunga ya Jumatatu na Alhamisi itaanza. Ndugu zanguni, jambo la kuoa lina faida nyingi, na miongoni mwa faida katika kuoa ni ifafu lfarj au ifafu lfuruj, kuzihifadhi tupu. Fa innahu, tumekasema fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Allah tabaraka wa taala alipomuumba mwanadamu, mwanamke na mwanaume na viumbe wengine, amewawekea katika maumbile yao shahawa, matamanio. Wanaume wako nayo na wanawake wako nayo. Haya mpaka kwa wanyama yapo. Akaweka utaratibu wa haya matamanio ambao ni mtihani kapewa mwanadamu aweze kufaulu kwa kupata faida ya kuyatumia matamanio yake vizuri katika njia za kisheria. Akaweka utaratibu kama huu tuliofanya hapa muda si mrefu. Hapa tumekuja kumalizia, lakini haukuanza hapo. Unaweza huko nyumbani mambo ya uchumba na mengineyo, mambo ya mahari, makubaliano, maridhiano, na hapa tukaja kumaliza mambo. Huu ni utaratibu wa kisheria akatuwekea Allah. Hili ni jambo la kushibisha matamanio yetu, na watu wasiyatumie matamanio yao kwa fujo, kwa sababu wanadamu tunatofautiana. Sote tuna matamanio, lakini yako tofauti. Siku moja Mtume kakaa na sahaba zake, akaja mtu mmoja, mtu mzima kwa Mtume, kamuuliza Mtume, aqbil wa ana saim, naweza kubusu nikiwa nimefunga? Mtume akamwambia naam. Yule bwana akatulia. Muda ukapita, akaja kijana naye akauliza, naweza kubusu nikiwa nimefunga? La. Masahaba washangaa, vipi Mtume umkubalia mzee wamkatalia kijana? Asema huyu mzee shachoka, mpaka fikra zije, sio leo. Huyu kijana damu yake imechamka, uweza kumruhusu akapitiliza moja kwa moja. Kwa hiyo huyu tumkataze huyu. Ni fikra nzuri sana. Kwa nini? Kwa sababu anaweza akavuka mipaka. Sasa watu vijana katika hii hali, na sio wazee wote eti wanachelewa, na wazee wengine vijana, lakini hata akiwa mzee kijana hawezi kuwa kama kijana. Sasa Allah ametuwekea huu utaratibu tuweze kushibisha matamanio yetu. Kwa utaratibu huu tunalazimika sasa tuoe, hasa katika maisha ya leo, yaani katika huu ulimwengu wa sasa ambao tabarruji nisaa imekuwa kubwa kupita kiasi.
Wanawake wamekuwa watembea uchi barabarani, mitandao ndio usiseme. Sisi tusiojua kutumia simu kila siku hapa vijana tusaidie. Wafungua tu hivi, yashakuja mapicha ya ngono. Sasa hebu nitolee kijana achezee pale akutolea. Basi mpaka imekuwa kero pia. Che, hujajua tu kutumia simu. Sasa mimi nitajua mangapi? Kwani wewe unayajua yote? Haiwezekani. Maisha kama haya na mitandao kama hii na vijana waache kuoa, shari itakuwa kubwa kuliko kheri. Siku moja wamekwenda watu kwa Mtume, asema Abu Dharr, kuna watu wamekwenda kwa Mtume sasa, kundi la masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhahaba ahli duthuri bil ujur, wametuzidi matajiri kwa malipo, wanasali yusalluna kama nusalli, wanasali kama tunavyosali, wayasumuna kama nasumu, wanafunga kama tunavyofunga, watasaddaquna bifuduli amwalihim, na wanatoa sadaka kwa mali yao iliyozidi. Sasa tunafanyaje Mtume? Tunafanyaje sasa? Mtume akawaambia wale mabwana, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna, kwani hawa wenyewe hajakupeni cha kutoa sadaka? Kama wale wanatoa sadaka kwa mali zao, nyie pia mmepewa cha kutoa sadaka. Akaanza kuambia, inna bikulli tasbihatin sadaqa, hakika kila tasbihi unayofanya ni sadaka. Ukisema subhanallah umetoa sadaka. Wa kulli takbiratin sadaqa, takbira unayosema Allahu akbar ni sadaka. Wa kulli tahmidatin sadaqa, na kila tahmidi utakayofanya kusema alhamdulillah hiyo pia ni sadaka. Wa kulli tahlilatin sadaqa, na kila tahlili utakayofanya kusema la ilaha illallah hiyo pia nayo ni sadaka. Wa amru bil ma'ruf, na kuamrisha mema sadaqatun, na hiyo pia ni sadaka. Wa nahyu 'anil munkar sadaqatun, na kukataza mabaya pia ni sadaka. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika tendo la ndoa la mmoja wenu pia ni sadaka. Yani matamanio yako ukaenda kwa mkeo pia hiyo ni sadaka. Na hapo wakauliza masahaba, wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, yati ahaduna shahawatahu, mmoja wetu aziendea shahawa zake, wayakunu lahu fiha ajrun, halafu anapata thawabu, anaandikiwa thawabu. Manake kilichomtoa barabarani mpaka kaenda kwa mkewe nyumbani ni hayo matamanio, basi apate thawabu pia katika hilo wakati la kwake mwenyewe. Mtume akawajibu akawaambia hivi, araaitum law wada'aha fi harami, mwaonaje kama hayo matamanio yake angeenda kuyaweka kwenye haramu? Manake akaenda kwa mwanamke asiyekuwa halali wake, au mke wake yuko kwenye ada yake, akamwendea kinyume cha maumbile, akana alaihi wizru, atapata dhambi kwa hilo? Jawabu lake itakuwa atapata dhambi. Fakadhalika idha wada'aha fi halali, pia atakapoliweka shahawa zake hizo akaziweka kwenye halali, itakuwa kwake kuna nini? Kuna ajru. Kwa hiyo kama rafiki yangu hauna hela ya kutoa sadaka, unafanyaje? Unazo tasbih sawa sawa, unazo tahmid, unazo tahlil, unazo takbir, unakuamrisha mema, unakukataza mabaya. Sasa wewe basi yote haya huwezi, na mkeo pia huwezi, katoa sadaka kwa mkeo. Na hapa tujifundisha kwamba ukishakuwa na mke hupangiwi muda wa kukutana na mkeo isipokuwa mwezi wa Ramadhani peke yake. Narudia, ukishakuwa na mke hupangiwi muda wa kukutana na mkeo isipokuwa muda gani? Mchana wa mwezi wa Ramadhani peke yake. Masaa yote nenda kwa mkeo, muda wowote nenda kwa mkeo, na kila ukienda unapata thawabu, unapata dhambi, unapata dhambi, unapata thawabu.
Tunazitaka thawabu, hatuzitaki? Kwa hiyo tuoeni, na vijana wetu waoe, na wenye mke mmoja waongeze mke wa pili, na wenye wake wawili, mimi nawashauri kama hawana uwezo bakie kwanza hapo mpaka wakae sawa sawa. Sikushauri uende tatu kabla mbili hujatengamaa. Unaweza kwenda tatu ukaporomoka moja kwa tukakupoteza kabisa msikitini. Kwa hiyo ishia kwanza mbili uzoee. Ukimakinika vizuri nenda tatu na umalizie nne. Lakini vijana waoe na tuwasaidie ndugu zetu waoe. La mwisho ni suala ambalo lahusiana na mambo ya kuoa na maisha ya ndoa. Katika miongoni mwa kesi tulizonazo leo hii ni kesi za kuvunjika ndoa, ni kesi za wanawake kujivua kwenye ndoa, ni kesi za vijana kuwapiga wake zao na kuwatoa ngeo. Hili jambo kwa kweli limekuwa na sura mbaya sana kwenye jamii yetu ya Kiislamu. Wanawake walipojua wana mlango wa kujivua, la haula wala quwwata illa billah. Hii silaha wanaitumia vibaya sana, wala hawaogopi dhambi katika hii silaha. Yaani ukimkorofisha tu mahari yako shilingi 50,000, kana kwamba kutamkiwa mahari ndogo inakuwa ndio fimbo ya kuchapiwa. Anayo 50,000 yake ndani, bwana yeye, mimi naona bora nijivue. Kwa hiyo tafadhali mahari yako ni bisikubali. Kwani ukinipa talaka mimi nakwambia sikubali? Si napokea talaka yangu japo napokea nalia, na wewe hii ya kwako. Mimi sikutaki mahari yako hiyo. Hamsikubali. Ukubali nini? Ndio haki yake, sheria imempa. Na wamwambia sheria hairuhusu wewe mwanamke kujivua mpaka uwe na jambo la msingi la kisheria. Nalo naogopa nitapata dhambi, siwezi kukuhudumia. La hawla wala quwwata. Kwa hiyo wanawake wanatumia silaha hii vibaya. Wanawake wachukue tahadhari. Mwanamke anapoomba talaka kwa mumewe pasina basi, basi mwanamke huyo atakwenda motoni. Haramu kusikia harufu ya pepo, ataadhibiwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo wanawake wachukue tahadhari na kutumia mlango huu vibaya. Kuna bwana mmoja alikuwa na mkewe, ameishi naye, watu wanajua ni mkewe, kumbe yule mwanamke kaishajivua siku nyingi. Mwanaume amzuie na kuomba usiondoke, baki humu chumbani, yaani jamii isijue. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Nikamuuliza, ni kweli miezi 6 mke wako anasema? Ni kweli miezi 6. Kajivua, mahari yake ishakupa? Ndio. Na wamwambia asitoke nyumbani. Mwanamke anataka kutoka, mwanaume hataki atoke. Mwache aende. Shida nini? Nampenda sana, anaweza kujirudi tukafunga ndoa upya. Baba, kina Laila mbona wako wengi, matatizo ya nini haya jamani? Vijana msitudhalilishe jamani. Nimetoa mfano wa chupa ya chai. Chupa kuwa na maua na chupa kuwa ya bati sio sababu ya kukosa chai. Hifadhi chai yako mle. Sijui mnaelewa vizuri? Mwenye pipa la kutunza maji na mwenye mtungi wa kutunza maji na mwenye friji ya kutunza maji na mwenye birika ya kutunza maji, wakipata kiu wana tofauti ya kuondoa kiu yao? Si wote wanakunywa maji? Matatizo ya nini mwanamke mpaka anakuendesha, anakusumbua, unashindwa kusali, unashindwa kusoma eti kwa sababu hakutaki? Si uache aende na utafute mwanamke mwingine uoe. Hebu vijana jitambueni kwanza. Hamna haja ya kuchanganyikiwa kwa sababu ya hawa mabinti wa Adamu jamani. Na wao wako wengi, na Allah akakuumbieni wengi. Hakutaki mwache, mtafute anayekutaka. Mwisho wake atakuwekea sumu ufe. Na mwambie yule kijana, miezi 6 unakaa na mwanamke ndani, anakuwekea sumu ukafa wewe. Utafanya nini? Ama aweza akaenda akaolewa, ghafla wewe utachanganyikiwa, utakuja kufa na pressure. Muache aende zake. Mnanielewa nyinyi vijana? Wewe unanielewa? Unanielewa? Acha mapenzi ya kibarueshi. Penda kwa mipaka.
Jitambue kama wewe ni mwanaume. Naomba niwasomeeni athari mbili au tatu. Allah subhanahu wa ta'ala amepamba katika mambo yanayoweza kudumisha ndoa ni tabia nzuri. Tabia nzuri, tabia ya upole na tabia ya huruma zinadumisha ndoa. Wanaume wengi tumekosa upole kwa wake zetu. Wanaume wengi ni wapole kwa wanawake barabarani na kwa majirani, lakini ni wakali kwa wake zetu. Na hii ni tabia mbaya sana, wanaume wengi tuko nayo. Yaani mke anaweza akakupigia simu kukupa taarifa ukamjibu kama sio mjibu mtu mliogombana miaka mingapi iliyopita. Alikupigia mtu mwingine upokea kwa upole, nani dada, wasemaje? Kwani dada yako huyo? Akipiga simu, wataka nini? Wataka nini wewe? Ndio lugha kweli hizi? Upole unahitajika katika ndoa na ukali unaharibu ndoa. Na nikwambieni, mwanamke akili yake nusu. Ukinyanyua sauti usifikirie wamtengeneza, wamcharua, anapagawa kabisa. Kwa hiyo na kile utakachokifanya kizuri anakiharibu. Usitishe, kwani kwa tusivyo tumefika wapi? Wewe ulikosea lugha ya mwanzo. Tujaribuni kuwa wapole katika lugha kwa wake zetu. Mnanielewa vizuri wanaume wenzangu? Na kuwa mpole kwa mke wako sio uzezeta, ndo mapenzi. Wataka uwe mpole uwe kwa nani zaidi ya mkeo? Kuwa mpole kwa mke wako kwa sababu ni sehemu ya kumtengeneza mkeo. Mbembeleze mkeo, mpelekee zawadi mkeo, ishi na mke wako kwa huruma. Allah akatuambia waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Aina rahma? Allah ameweka mapenzi na huruma kwa mke na mume. Huruma iko wapi wanaume kwa wake zenu? Mwanaume mmoja kwa kesi yake juzi, mke wake amuomba matumizi, ana wake wawili, aenda kwa mke mkubwa, atoka kwa mke mdogo. Mke wake amwambia, mbona ondoka hujaniachia matumizi? Na wewe nakujua ukishaenda urudi haraka. Sina hela. Sasa huna hela nikale wapi? Mbona wewe unazo hela mfukoni? Akachukua shilingi 1000 akamwambia, mume wangu 1000 haitoshi, kila kitu ndani hakuna, nitatumia vipi? Usisumbue. Wewe hakuna hela ya kutosha. Mwanamke akamfuata mumewe. Ni tukio la juzi hili, kesi imeletewa juzi. Alipopata mumewe akaingiza mkono mfukoni kuchukua hela. Hilo ndo kosa la jinai lilifanya mwanamke. Hauna adabu. Wewe unaweza kuingiza mfukoni kwangu ukachukua hela? Yule mwanamke ana ngeo ya ngumi, ana ngeo ya ngumi, na mwambia ole wako ushtaki. Maisha ya kijelajela haya ni. Alafu usiku ukifika, mama fulani geukia huko, ageukia huko pale, si wampiga wewe? Wakati wampiga yule dada amekuja, alipoona amezidiwa akapiga kelele, mpangaji wa chumba cha pili enda kumsaidia. Maisha gani haya? Yaani sisi Waislamu tumefikia hatua kwamba tuamuliwe jamani na majirani. Hata kama sio shekhe, lakini wewe si muumini wa Kiislamu. Maisha gani haya unaishi na mkeo? Wampiga mkeo mpaka majirani waje kukuamua jamani. Haya maisha gani haya? Iko wapi huruma? Yako wapi mapenzi? Kwa hiyo usimfanye mkeo kama ni chupa takalikuwa linanywekewa maji alafu alioshi. Narudia hichi kipengele. Chupa unalowekea maji yako ya kunywa usipoliosha itakuwa chafu, au haiko hivyo? Lioshe chupa utapata maji masafi. Hamjaelewa, wakubwa washaelewa. Lioshe chupa lako utapata maji masafi, yatakuwa salama. Huna haja ya kuyachemsha kama chombo kiko salama cha kuhifadhia maji. Tuze mkeo. Mkeo asikie fahari kuwa karibu na wewe.
Mkeo asikia ana furaha na ana inshirahu sadri, yani akikaa karibu na wewe anahisi ana furaha, ana amani. Lakini mke ukiingia tu ana wasiwasi, atetemeke, yule mgambo wa jiji kaingia. Maisha gani haya mnaishi vijana? Huyu mwanamke kapigwa kwa kuomba matumizi, na alipopewa ndogo, kosa lake kuingiza mkono kwenye mfuko wa mume wake kuchukua hela ya ziada. Mume akamshusha na ngumi, mwanamke akaanguka, mume hakutosheka, akamkalia juu kama mpiga mwanaume mwenzake. Maisha gani haya jamani? Mwanamke apiga kelele, majirani wanakuja kumsaidia, jirani anakuja kuamua, mzee kaa huku, mke kaa huku. Yule dada aliponiambia hiyo kesi, nikamwambia sasa hivi nina hasira, usiniambie. Hebu ishi hapo hapo, rudi nyumbani, utatafuta siku nyingine, kwa sababu namjua yule mwanamke, namjua na mwanaume namjua, na ninawajua wanasali, mke anasali na mume anasali. Maisha gani haya? Maisha ya kishetani jamani. Hebu tuone wanaume bora kwa wake zetu, na wanaume wenye mapenzi kwa wake zetu, wanaume wenye huruma kwa wake zetu. Yaani mke pia akikuona hata kama hajajipodoa, mashallah, mke wangu na leo hujakoga. Je, hujakoga? Hujakoga umeng'aa. Usikia maneno umwambie mkeo. Sio kila, mbona hujakoga? Kakoga hapo, hajatakata tu. Yote hapo ajisifu na sijakoga pia kanisifu. Je, nikikoga itakuwaje? Mwanamke apenda kusifiwa. Lakini pia waweza ukazoea kumsifu mkeo ikafikia atakwambia hata nikijipodoa haunisifu. Kila siku najipodoa haunisifu. Bora niweze kujipodoa. Mwambie kwani kukusifu ni askari? Kukusifu sio askari eti kila siku nitafanya. Nitaacha siku zingine. Kwa nikusifu leo mara moja kwa wiki sio mbaya pia, si nimekusifu. Alafu wewe wajibu wako kujipamba kwa ajili yangu, sio mpaka mimi kusifu. Sawa sawa, mwambie mkeo, yani wewe kujipamba unapata thawabu kabla sijakusifu. Mimi kusifu na kuongezea kwa hapa duniani, lakini malipo yako yako akhera. La mwisho, kuna bwana mmoja alikwenda kwa sahaba mtukufu Abi Dharr. Alipofika kwa Abi Dharr, Abu Dharr akamuona yule bwana, na yule bwana ni mchungaji wa mbuzi zake. Mbuzi mmoja akavunjika mguu. Akamuuliza, man kafara hadha, nani amevunja huu mguu? Alimvunja mbuzi mguu nani? Yule bwana akamwambia, ana fa'altuhu amdan, mimi nimevunja mguu wa huyo mbuzi kwa makusudi. Sio, mnielewa hii lugha? Na yule bwana ni mjakazi au ni mtumwa wa Abu Dharr, anachunga mbuzi zake, kamvunja mbuzi mguu kwa makusudi. Abu Dharr amuuliza, amwambia, mimi ndio nimemvunja kwa makusudi. Hebu angalia jeuri, mimi ndio nimemvunja kwa makusudi. Liaghidhak fatadribni fata'tham, ili nikuudhi, nikikuudhi unipige, ukinipiga utapata dhambi. Angalia watu hawa. Sawa. Faqala Abu Dharr akamwambia, la aghidhanna man harradaka ala ghairi, mimi nitamchukia aliyekuhimiza wewe uje kuniudhi mimi, yani sheitani. Wewe siwezi kukuchukia, bali wewe nakuacha huru na zako. Kuanzia leo uko huru. Kamwacha huru. Huu mfano uhamishe uweke kwa mkeo. Nani kafanya hivi? Mimi ndio nimefanya.
Wewe mke wangu ndio ulofanya? Mimi ndio nimefanya. Kwa nini? Ili uchukie alafu unipige. Unafanyaje mke wako kwambia hivyo? Unafanyaje mke wako kwambia hivyo? Mwambie nenda, nimekusamehe na nimemchukia aliyekuhimiza wewe uniudhi mimi. Unaweza hilo? Anza kufanya mazoezi leo, maanake liko mbele yako kesho kutwa. Kuna mtu anakulazimisha umpige. Mimi wangu anipendi. Hakupendi vipi? Hajanipiga hata siku moja. Kwa hiyo ukipiga na amependwa. Mimi na hamu anipige. Na yeye anambia na mimi utakufa sikupigi. Mimi utakufa sitakupiga. Kama unasubiria kofi langu hautonipata. Mimi ukinipiga, ukiniudhi na kusamehe. Bwana mmoja alienda kumtukana Ibn Abbas. Kamtukana. Na Ibn Abbas alikuwa na kijana wake. Akamsikiliza matusi yule bwana alipomaliza. Ibn Abbas akamwambia Ikrima, akamwambia hebu angalia kama kuna shida yoyote huyu bwana yuko nayo umsaidie. Yule bwana akashika kichwa kwa haya. Yaani baada ya kumaliza matusi anapewa zawadi. Unaweza kumpa zawadi aliyokutukana. Umar ibn Abdul Aziz alikuwa mtawala, kaingia msikitini kuna giza, kupita akamkanyaga mtu. Yule bwana akashtuka. Amajnun na anta? Wewe anamwambia Amiri al-Mu'minin. Wale maharasi wakaghadhibika, la ma mwache ameniuliza amajnun anta? Mimi mwambia la, mso wewe sikasirisha. Umeelewa? Kwa mke wako kuambia hivyo, wewe mwehu ni mzima. Na kwa kumuongezea waambia ningekuwa mwehu singekubali. Kwa sababu nilikuja kwenu mzima, kwa sababu nikakuoa, kwa mimi si mwehu. Alafu endelea na mambo mengine. Yaani hakuna katika vitu vya msingi sana kama kuiweza kuidhibiti hasira yako kwa mkeo. Na ukitaka umtibu mkeo kwenye tabia alizonazo za ujeuri na mambo mengine, mtibu kwa muamala mzuri. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Ni mara chache kuelewa haya kwa mtu anayeoa siku ya kwanza, lakini kwa wale waliokwishaoa najua tukwenda kuyafanyia kazi, yatawasaidia na wake zao. Na kwa wale wanaotarajia kuingia katika ndoa, bila shaka watakuwa wameshaanza kupata chembe chembe za kujua vitu muhimu katika ndoa. Watu tuwe na subra na tuwe na mapenzi na wake zetu. Tumefahamiana vizuri. Sijakwambia kuwa na mapenzi na mke wako ni kumwekea TV. Moja katika makosa makubwa yanayofanyika ni kumwekea mke wako TV chumbani. Ukimwekea mke wako TV chumbani, kuna watu kwenye mitandao wanafundisha namna ya maisha ya ndoa na namna ya mwanamke kujibizana na mumewe na namna ya mwanamke kuishi na mke mwenzake na namna ya mwanamke kumkomoa mkwe wake. Kwa hiyo akikaa kuwasikiliza kina Majuto, sijui kuna Kingwendu, sijui kuna nani wale, ujue wewe ndio unamharibu mkeo kwa mkono wako na pesa zako. Na usitarajie mke wako atakuwa anasikiliza mawaidha kwenye TV. Hayo mawaidha wewe ukiwepo tu. Ila ukiondoka mzee Majuto, kina nani sijui wale, ndio watakuwa walimu zake. Kwa hiyo akikujibu usistaajabu. Mnaelewa vizuri? Kwa hiyo hizo TV mlizonunulia wake zenu mkitaraji kwamba ndio kilewazo, nyinyi mnaingiza matatizo kwenye nyumba zenu. Muache mke wako na Qur'ani na Sunna, upate mke mwema. Na imani mmenielewa vizuri, na saha zangu ziko kwa ujumla, na naomba nimwachie nafasi kidogo Abu Abdullah atupe nasaha na yeye kidogo, halafu tule walima, na wale ambao wanahusika na suala la walima wasogee kwenye vyombo, wakaanze kupanga panga kule, Sijawaambia walete, wakapangia kule kule, ikifikia wakati wa kuleta walete. Lakini wakati wanapakua kile chakula kule, wao wanasikiliza nasaha, sio wahamie kwenye chakula. Pamoja na kwamba ninajua anayepanda farasi wawili huchanika msamba, huenda wasisikilize mawaidha, wakawa wanaangalia mboga zitakaaje na chakula kimekuwaje. Kama itawezekana wakatuvumilia, wakasikiliza nasaha za shekhe, alafu ndo waende, itakuwa vizuri zaidi. Na sisi naombeni tuwe na subra. Waswahili wasema subira inavuta kheri, au sio? Na Waarabu wasema la sabartum ala ashaqi qalila istamta'tum bi arfahi aladhi tawila, mkivumilia tabu ndogo mtastarehe kwa raha ya muda mrefu. Kwa hiyo tuna maneno ya dini, tunaamini hayachoshi na watu wanapata faida. Kwa hiyo tusikilize na shekhe atupe nasaha kidogo tupate faida, lakini yale niliyosema sikuyasema kwa lengo la kuwafurahisha, nimeyasema mkabadilike. Weka mstari kuanzia leo, marufuku kumpiga mke wangu. Weka mstari, marufuku kumpiga mkeo. Mnanielewa nyie vijana? Marufuku kumpiga mkeo, marufuku kuanzia leo kumpiga mkeo. Msitazame naweka mkono zawadi yangu. Kwa hivyo tukafungue ukurasa mpya wa maisha mazuri na mkeo, na kuna mengi katika hili, na kwa sababu ndio yenyewe imekuja baada ya dhuhuri na kuna njaa, mimi siwezi kuendeleza, yako mengi, lakini kijana na kuomba kuwa na subra, kuwa mwepesi kuchukua ushauri kwa wakubwa, epuka kutoa maamuzi. Sawa sawa, eh? Jamani, mimi ni kiongozi na kesi nyingi. Kuna kijana akamwacha mke wake talaka tatu, mimi nimejua juzi na nilikuwa sijui. Namuuliza, talaka tatu umemwacha moja moja au tatu kwa mpigo? Anaambia moja moja. Yaani moja ukamrudia, ya pili ukamrudia, na hii ya tatu, ukamwambia wewe sio mzima. Wewe kijana sio mzima. Nenda, lakini wewe sio mzima. Mwambie hivyo hivyo. Nimemwambia nenda, lakini wewe sio wewe una matatizo. Yule mwanamke ni kijana mwenzake, wana miaka 3 kwenye ndoa na talaka ngapi? Namwambia hivi, hii talaka wewe huwezi kumrejea. Kwa hivyo wewe kaendelea shughuli zako na huyu mwanamke aende zake kwao. Au jua shekhe, mimi nilikuwa nimekasirika sana. Mbona hasira yako weka pembeni, si umempa talaka Si basi mwache aende kwao, na wewe nenda kwenu. Namuuliza na miaka mingapi? Anaambia na miaka 21. Miaka 21, na huyo ni mke wa pili. Wa kwanza alimwacha talaka moja, hakumrudia kwa sababu alikuwa na mke mwingine. Huyu wa pili talaka tatu, na sio kwa mpigo, zimepitana wakati. Na miaka mingapi? Tuna miaka 3. Mimi kahesabu. Kwa hiyo kila mwaka talaka yake. Sio hivyo shehe. Wewe akili yako sio nzima. Kwa hawa vijana wanakuja kuoa pia tuwapeni wake na tuwape nasaha. Epukeni kutoa talaka. Baba yako na mama yako mpaka leo wako pamoja, unafikiri wagombani wewe? Chai ya kwako, chupa la chai la kwako umepika mwenyewe, umeweka kwenye chupa mwenyewe, mnanielewa vizuri? Umenunua sukari mwenyewe, majani mwenyewe, moto umechemsha mwenyewe, umetenga muda mwenyewe, unaimimina kwenye kikombe inakuanguza, unaimwaga, unapoza. Umeelewa wewe kijana wewe? Umeelewa? Ha. Sheikh Abdullah, karibu. Karibu. Karibu hapa nasaha ndugu zako, japo kidogo, unajua maneno ya mgeni pia. Mimi washazoea hawa. Kwa hiyo hata wao wanasema wacheka tu. Kama kawaida, kama babu bila sema vile. Lakini wale wako niletee kesi ya mkewa. Sijasema ndio usiniletee kama nakusumbua, mimi nimekuozesha. Kwa mimi walii. Wewe niletee. Sijakwambia ndio BAKWATA, si BAKUTA, si nini, njoo kwetu.
Tutampa nasaha binti na wewe tutakupa nasaha na ushauri. Jazakumullahu khairan. Sheikh, karibu kidogo. Mchele. Mchele upo.